TV1 Nisikiavo ni idhaa Kiswahili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu huwa sayyidina Maulana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote mzima, ambaye hana wa kufanana naye, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala kuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Nikishuhudia kwa moyo wangu, nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna abuduwe kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hana mshirika, na nikitaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote atakaojitahidi kumfuata na kumwiga kwa tabia njema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Naam, ndugu zangu katika imani na wale ambao sio ndugu zangu katika imani au ndugu zangu katika Adam, yani Wakristo, ni kwamba tunaendelea na kipindi chetu cha hoja potovu ya Wakristo dhidi ya Uislamu, na leo tuko katika kipengele cha aya ya Suratu Baqara, aya yake sura ya pili, aya yake ya 102, ambayo aya hii imeleta utata kwenye maelezo na kwenye mijalada mbalimbali ya Wakristo wanaotangaziana kwamba Uislamu kuwa eti ni dini ya mashaitani. Na alhamdulillah leo tuna Qur'ani hapa. Nitajitahidi mada ya leo iwe ni fupi kabisa ili ipate kueleweka, maana hatutaki kwenda mbali. Ukisoma katika aya hiyo ya Qur'ani 2:102, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema hivi:
Na wakafuata yale waliozua mashetani kuzulia ufalme wa Suleimani. Na wala Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndiyo waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta, katika Babeli. Wala hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Wakajifunza kwao hao wawili yale ya kumfarikisha mtu na mkewe, wala hawawezi kumdhuru mtu ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu, na wanajifunza yatakayowadhuru wala hayatawanufaishi. Na hakika wanajua kwamba aliye khiari haya hatakuwa na fungu lolote katika akhera. Na hakika ni kiovu mno walichojizuia nafsi zao, laiti wangalijua.
Maneno haya ni aya ya Qur'ani ya Suratu Baqara, ambao mapasta wengi inawapa utata, ambayo inasema kwamba Suleimani, kuna watu walimuitakidi kwamba Suleimani kapata ufalme katika uchawi au kutokana na mashaitani. Lakini Wakristo wanaposoma aya hii hawaelezi kwamba ni kina nani ambao walisema kwamba Suleimani kapata ufalme kupitia nguvu za shaitani. Wao wanabana tu pale, wakaruka kwenye maelezo kusema kwamba maelezo ya Qur'ani. Nitasoma maelezo kabla ya kufasiri aya na kuleta mwangaza kwenye aya ambayo Wakristo wanaitoa. Inasema maelezo ambayo Wakristo wanaikimbilia, Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi hao Waislamu wa kichawi humnasibisha Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi. Hapo ndiko sehemu ambako Wakristo wanaishia kuonyesha kwamba Uislamu ni wachawi, kwa sababu imesema kwamba hao wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Suleiman kwa elimu zao za uchawi. Kwa hiyo inaleta maana kwamba Wakristo wanaposoma aya hii wanakuwa na conclusion kusema kwamba Uislamu ni wachawi. Na hadi ukisoma katika Qur'ani 8:2 mbele ni fasiri aya, natoa kwanza jibu rahisi, alafu ndio tulinganishe haya maneno ya Mwenyezi Mungu na yale maneno wanaofasiri wa Kristo. Ukisoma Qur'ani 8:2 nasema hivi: hakika walioamini kweli kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, wakamtegemea Mola wao tu. Basi hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo. Kwa hiyo hapa zinatajwa sifa za Uislamu wazuri wa kweli, Kwamba jambo la kwanza, wale Waislamu wa kweli, anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinajaa hofu, na wanaposomewa aya zake wanamtegemea Mola wao tu, hawana kuamini mizimu, mashetani, makaburi mengineo. Maana wale ni Waislamu wa kweli katika sifa nzuri. Lakini cha ajabu inaonekana kwamba kuna aya wanaotoa Wakristo kwamba mbona hii aya inaonyesha kwamba Uislamu ni wachawi? Hapana, aya hiyo wala maelezo hiyo haijasema kwamba Uislamu ni wachawi, kwa sababu jambo la kwanza inathibitisha kwamba waliosema hayo maneno walikuwa ni Mayahudi. Ukianza aya yake ya 101 inasema hapa, na alipojiwa Mayahudi na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kusadikisha yale yaliyokuwa pamoja nao, naye ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kundi moja miongoni mwa wale waliopewa kitabu, yani Mayahudi, cha Mwenyezi Mungu Taurati, ilitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho nyuma ya migongo yao, kana kwamba hawajui. Hawa wanatajwa hapa ni Mayahudi ambao walipewa maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka katika kinywa cha Nabii Muhammad. Mayahudi wakagawanyika katika makundi mawili. Kundi limoja lilitupa maneno ya Mwenyezi Mungu, likakataa kusikiliza maneno ya Mungu. Hilo kundi ambalo limekataa kusikiliza maneno ya Mungu ndo akasema hivi, wakafuata yale waliofuata mashetani. Ile kundi ambalo limemwasi Mungu, limekataa mafundisho ya Nabii Muhammad, likafuata yale ambayo yamefuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani. Maana ile lilofuata yale madai ya kundi la mashetani ni wale waliomkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema kwamba, wakasingizia kuwa yalikuwa katika zama za Nabii Suleimani. Kwa hiyo waliokufuru, waliomkataa mtume ndo walifuata yale ambao mashetani yaliyofuata, wakamsingizia Nabii Suleimani kwamba yalikuwa katika zama za Suleimani. Kisha Mungu anakanusha kwamba Suleimani mwenyewe hakukufuru. Mungu anamkanushia Suleimani kwa kumwambia mtume kwamba uambie kwamba Nabii Suleimani yeye hakukufuru. Kwa hiyo wale wanaosemwa hapa ni Mayahudi ambao walitajiwa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad wakamkataa, ndo wakasema kwamba wanafuata yale waliofuata mashetani, wakazani ya kwamba ni yale yaliyokuwa kwa Nabii Suleimani. Sasa kwenye maelezo hapa ndo anatuambia hivi, Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Uislamu na Wakristo tunakubaliana kwamba Suleimani alikuwa ni nabii. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi. Kwa Mayahudi wale waliomkataa mtume ndio wanadai kwamba Suleimani kapata ufalme kupitia uchawi, kwamba si mtume. Wanakataa kwamba Suleimani si mtume kama vile walivyomkataa Muhammad kwamba si mtume. Kwa hapa inatajwa ni habari za wale waliomkataa Mtume Muhammad na wakamkataa Suleimani. Basi hawa wachawi wa Kiislamu ni wale wale Mayahudi ndo wanataja. Maana Mayahudi ambao walimkataa Suleimani wakamwita ni mchawi, ndo wanaita kwamba Uislamu nao ni wanani? Ni wachawi. Wakasema basi hawa wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Suleimani hizo elimu zao za uchawi, kwamba wanamfuatishia Suleimani au wanamuigizia Suleimani zile elimu zao za kichawi. Maana ukisema kwamba Suleimani alikuwa ni mchawi, kwa kuwa Uislamu anamnasibisha Suleimani, maana yake unasema kwamba Uislamu ni wachawi. Au ukisema Uislamu ni wachawi, unamtukana moja kwa moja Suleimani kwa kusema kwamba ni mchawi, kwa kuwa Uislamu wanamnasibishia elimu zao. Kwa elimu hapo inaonyesha kwamba sifa na elimu ya Uislamu inaigana sawa na elimu aliyokuwa nayo nani? Suleimani. Sasa wewe ukisema kwamba Suleimani ni mchawi, unautukana Uislamu. Au ukisema kwamba Muislamu ni mchawi, unamtukana Suleimani. Ni nani Mkristo katikati yenu hapo anayekubali kwamba Suleimani alikuwa ni mchawi? Hakuna Mkristo anayekubali kwamba Suleimani alikuwa ni mchawi. Oro elimu ya Kiislamu inanasibishwa kwa nani? Kwa Suleimani. Oro Suleimani, Mungu anasema kwamba Suleimani hakukufuru, Suleimani hakuwa mchawi. Kumbe kama elimu ya Kiislamu inakwenda sawa sawa na Suleimani, manake Mungu amekanusha kwamba naye Uislamu si ya kichawi, kwa sababu Mungu anasema Suleimani hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru. Kumbe hata Uislamu wenyewe hakufanyaje? Hawakukufuru. Sasa lau kwamba Uislamu sisi tungelikuwa na zile itikadi za kufasiri maneno kama wanavyofasiri wa Kristo, kumbe manabii wote wa Biblia wangelikuwa wamekatazwa au wangekuwa wamekataliwa. Kwenye kipindi cha mwanzo tulitoa vile Mungu alivyokuwa amemtuma Ayubu, kafanya ushauri na Ayubu, akasema Ayubu shaitani samani, tulivyotoa kwamba shaitani alifanya ushauri na Mungu namna gani atakavyokwenda kumsaliti nani, kumtoa, kumshawishi nani? Nabii Ayubu. Huyu Nabii Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, lakini Mungu kapanga kikao na shetani namna gani ya kwenda kumdanganya Ayubu na kumtoa katika njia. Na kweli shetani kapata nafasi tena, alipanda katika wana wa Mungu kama andiko zenu zinavyosema, alikaa pamoja na wana wa Mungu. Imekuwaje kuwaje shetani aikae pamoja na wana wa Mungu? Alafu la kumalizia tukasema kwamba hata wokovu wa Wakristo kama wanakuwa wanatunasibishia elimu za kichawi kutuambia kwamba sisi ni wachawi, ni kustiri jambo fulani ambalo lisigundulike kwa Wakristo. Tulisoma katika Luka 22 aya yake ya 3 namna ambavyo Yuda aliyotaka kwenda kumtoa Yesu, lakini aliogopa watu kwa kuwa Wayahudi walikuwa wameshindwa namna gani kwenda kumkamata Yesu. Alafu shetani akaja akamwingia Yuda ili aende kumsaliti Yesu. Yesu akasalitiwa kwa mujibu wa Wakristo ili wapate kukombolewa dhambi zao. Kisha huyu shetani alipomtoa Yesu, Yesu akauawa kwa mujibu wa Wakristo. Maana kinachoonekana hapo wazi machoni, kilichomtoa Yesu ni nguvu za shetani. Kumbe Wakristo wote watakuwa wamekombolewa kupitia nguvu za shetani. Ndio maana elimu ya mashaitani inajaa katika vichwa vyao kusema kwamba Uislamu ni mashetani. Yesu katika Yohana 6:70 anasema sikuwachagua nyinyi tena ashara na mmoja wenu ni shetani. Kwa nini Yesu kamchagua shetani kuwa ni mwanafunzi wake? Tukutane katika kipindi kingine, kipengele chengine. Hii ilikuwa ni kukumbushia mada iliyopita na kumalizia hoja ya Qur'ani 2:102, kwa kwamba ni hoja la uongo ambalo Wakristo wamenasibisha kwa kutengeneza namna kutukana Uislamu. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu ataufanya Uislamu upate kushinda dini zote, japokuwa makafiri watachukia. Kwa hiyo wewe chukia, Uislamu utazidi kwenda mbele. Wewe kasirika, Uislamu utazidi kwenda mbele. Jipige kifua useme kwamba alhamdulillah ala ni'mati lislam, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya mimi kuwa Muislamu, kwa sababu Uislamu ni neema na sio kila mtu ndo anaupata huu Uislamu. Kwa hiyo wale wanaotengeneza maneno ya kashfa ni kutaka kwamba wewe uchukie ili kwamba uone kwamba Uislamu ni dini isiyofaa. Mungu anakuambia kwamba inna dina inda Allah al-Islam, kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuna dini yoyote duniani, dini ni moja, le reste sont des kopeke et des stations. Kwa hiyo ukitaka udini njoo katika Uislamu, ukitaka makopeke na mastasio nenda uwe katika dini ya Kikristo au dini ya Kibudha. Hizo ndio dini ambazo zinatafuta biashara katika mgongo wa ardhi. Wanaishi kwa kutegemea tumbo zao, wanaishi kwa kutegemea maisha yao ya kidunia. Lakini Uislamu tunatarajia maisha ya akhera. Ndio maana mtukane mpendavyo, lakini tutabaki Uislamu mpaka kufa kwetu, na Mungu atufishi hali ya kwamba sisi ni Uislamu kama ahadi yake anatuambia, wala tamutuna illa wa antum muslimun, msife ila nyote mmekuwa Uislamu kamili. Maana Mungu alijua kwamba kuna wengi wanaweza wakafa hali ya kwamba imani yao imebabaishwa ama imecheza kwa kudanganywa na mambo ya dunia. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha ya dunia si chochote isipokuwa ni starehe inayomdanganya mwanadamu. Kwa hiyo epukana na maisha ya dunia, usije ukadanganywa ukausaliti Uislamu, ukamsaliti Mtume, ukaingia katika maisha ya dunia. Hii dunia utaipata, utaikula hapa hapa, na uenda labda usiimalize, ukafa ukaacha kile ulichokuwa umekipigania. Lakini kama umepigania akhera, basi utakutana maisha ya akhera yaumul qiyama, na Mungu atakuingiza katika kivuli chake. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika kipindi kingine. Ma'asalam.